What is ice cream?
Nataka niongee Kizungu eh?
Ehe.
Ice cream is ice cream cream.
Ehe.
Na Laseko Chuga Instagram. Hiyo ni akaunti yangu, na tafadhali sana unaponifollow usije ukadanganyika na akaunti nyingine zozote. Akaunti ya Laseko original imeandikwa Laseko Chuga na ina profile picture ya kwangu na mzee mzima Cutting Master. Eh bwana, kwanza kabla ya yote naomba kutoa shukrani zangu za dhati sana kwa Showboy Cutting Master kwa sababu baada ya Jeni kuniona nilikuja nikaenda hadi kwa Cutting, ndo kama unavyoona Cutting alinisupport sana kwa kiasi kikubwa. Aha. Kwanza niliweka rekodi kwa sababu ndani ya 24 hours tangu nimefungua akaunti yangu nilipata 10K followers Instagram. Hii hata Zuchu hajaipata. Mimi nakwambia Zuchu soma naongea.
Jamani, umejuaje?
Mimi nakwambia yani mimi ndio comedian mwenye bahati na nyota kubwa hapa Tanzania. Yani ndani ya 24 hours, masaa 24 kwa watu ambao hamjaenda shule kama huyo Ahmed Ally wa jioni.
Unaona kwamba hajaenda shule wewe.
Ahmed
Familia unaona hapa hapa jamani.
sio mimi nimesema, huyu ndo akaniambia niseme bwana.
Huyu mke hapati. Nani amekwambia?
La mama hapa. Sio la mama yule nani kule hivi.
Wewe unatugombanisha wewe.
Ah, huyu cameraman.
Anakomesha familia.
Yule cameraman ndo anazingua. Sijala ice cream ndo tatizo babu. Kwa TikTok wamefungua Laseko Chuga. Nikaingia tena Facebook nikapata tena Laseko Chuga. Ila kwa sasa ni Instagram ndo natumia Laseko Chuga, TikTok hiyo asina account na hiyo account ya Facebook tu peke yake ya Salarei, lakini soon nitaenda kufungua account ya Laseko Chuga on Facebook. Kwa mawasiliano ya namba za simu, namba zangu ni 0753 408 489. Nitarudia 0753 408 489.
7 53 408 489.
Nimesaidiwa jamani na bwashi wangu na ameshanipa dada. Kuanzia sasa hivi mimi ni shemeji yake Ahmed Ally na nimerudi Simba kimtego mtego kuchukua mama. Kwa
Mbona kimtego mtego sasa?
Azam sasa kuna ice cream, Simba hamna ice cream. Simba hawana ice cream sasa Simba. Lakini nimerudi tu kwa sababu sasa mashemeji zangu ni wa Simba, mzee mzima Ahmed Ally. Kesho kutwa tunakuja wote Taifa. Sasa hivi nauzia VIP. Wewe shabiki ambao unaingia Taifa, ukimuona Laseko Chuga unakuja hata kama una hela. Tutaongea kindugu, maana mimi ni mtoto wa kifalme hapa kwenye familia. Ase, hizi ice cream za Laseko Chuga, ase baba ni balaa. Yaani unaona kwanza hizi hapa hivi zinafuta madeni ya vikoba, kausha damu, umeachwa na mke au na mume, unaota ndoto nzito nzito, ukila kitu kama strawberry. Ulikuwa huwezi kula chakula ama una tumbo la kuvuruga, strawberry inamaliza. Ulikuwa na nywele zako zinakatika katika ukienda saluni, kula bolikoni ama ya maziwa, nywele zako zinakuwa ngumu. Mimi sina kuambia hapo wenyewe. Kwanza sasa unaona kama hizo machoko chicks kwa wale ambao wenye harara na chunusi inaondoa kabisa. Kwa wale wanao dada zetu wanaoenda Uturuki kuongeza mahaga. Samani ya nyumba ni choo, si unajua? Kama ulivyobeba hapa eneo la mama yenyewe.
Jamani, jamani, utaanza kunikagua.
Shakumaliza mimba wewe si wangu tu wenyewe.
Afu akuta nimeanguka bafuni sasa.
Baba ni bala, ni bala, ni bala yenyewe.
Wakutana na flat screen.
Hamna kitu. Flat screen. We.
Wewe Simba, Loveness Simba, kaka shabiki wa timu gani?
Mimi Simba, mshabiki wa Simba. Ni sio kwamba ni Simba kwa bahati mbaya, hapana. Ni tangu hapo naipenda Simba tangu nikiwa shule ya msingi. Hivyo ni mshabiki wa Simba mzuri sana. Na nimefurahi nimepata bahati ya kumuona mdogo wake Ahmed Ally. Ningetamani alete kale ka uonjo ka Ahmed Ally, semaji la kafu kidogo kama anaweza.
Ah, unatamani?
Haya, alete kionjo.
Anataka kionjo. Amefurahi kukutana na wewe mdogo wake semaji la Kafu Ahmed Ally, na hawa wote umeona wana familia, wanatoka familia hii na wote ni wana Msimbazi. Maana hapa akikutana na mwingine kidogo hapa pengine msingeelewana, na wewe pia ni mwana Msimbazi, mmeungana. Anatamani, maana anasema kafurahi sana kukuona.
Okay. Wewe unataka kipi sasa kile?
Eti unaona?
Eh?
Kuna ipi?
Ahmed Ally ana misemo mingi. Semaji la kafu au labda wakikuta anabishana labda na Ally Kamwe. Kuna baadhi ya maneno yeye anayajua. Mimi nataka nikisema mimi atasema nimeiga, yeye aseme chochote, ajaribu kumuiga kaka yake.
Kuna namna ukimwangalia unaona kabisa anaweza akatoboa humu.
Anaweza, unajua wanasemaga mtoto wa nyoka ni nyoka. Sasa tunataka tuone huo nyoka wake.
Twende hapo familia.
Waandishi, waandishi, waandishi. Leo hamtaki kunioji? Leo hamtaki? Eh? Wana Simba. Oh.
Bwana katoboa kaweza.
Kaweza. Si unajua Ahmed Ally bwana ni mwandishi mmoja wa habari ambaye kusema ukweli, tukiacha uongo, anaibeba sana Simba kwa namna moja ama nyingine kutokana na aina ya matokeo ambayo Simba wanapata. Nikiwa kama shabiki kwa namna moja ama nyingine, kuna muda unaumia, kuna muda unafurahi, lakini mpira ndivyo ulivyo. Mpira una matokeo matatu. Kuna kufungwa, kushinda na draw. Ila ukiangalia kwa mfano kama mechi 3-4 za Simba zilizopita, hususan kama kocha aliondoka akachezesha mechi 4 tu wamemfukuza.
Meneja mkuu huyo Pantev Dimitar
Ukiangalia unaweza ukasema wakati mwingine ni kama wamemwonea, wamemwangushia jumba bovu. Natamani kuiona Simba ambayo itakuwa ina uongozi mzuri. Uongozi mzuri nikiwa na maana gani? Simba ina wachezaji wazuri, ina viungo, ina washambuliaji ambao wako vizuri, ina mabeki ambao wako vizuri, ingawaje kwenye swala la mabeki kama kuna upungufu fulani. Natamani kuona wakilifanyia kazi ili kwa sababu si mashabiki tunaumia, si mashabiki ndo tunaotoa viingilio vyetu uwanjani, si mashabiki ndo tunatakiwa tupate nipende kutumia motisha ya kwenda kuisupport timu yetu. Si mashabiki ndo tunatakiwa tununue hizo jezi, umeona? Yaani kitu chochote ambacho kinachobrandiwa na Simba tunatakiwa sisi tukifanye nini? Tukifanyie motivate ili kizidi kuvutia, si ndio? Lakini sasa inapokuja Simba inatuangusha kiukweli, tunaumia. Kwa mfano kama mechi ya juzi iliyopita ya Azam, kuna makosa unayaona. Unajua, ngoja nikwambie, labda mtazamo wangu mimi unaweza ukawa uko tofauti kidogo. Kuna baadhi ya mashabiki wengi huwa wanamlaumu sana Elie Mpanzu, hususan Elie Mpanzu au Kibu Denis, ni baadhi ya wachezaji ambao wa Simba wanapewa sana lawama. Lakini kiukweli ukiangalia uchezaji wa Elie Mpanzu, kuna muda unaona kabisa mikimbio yake inahitaji mtu ambaye anajua kuisoma ile mikimbio, akae kwenye nafasi aweze kutengeneza hizo nafasi za magoli ambazo wachezaji hao kuzitengeneza hizo nafasi ndio unakuja kwa kina Jonathan Sowah, watakuja kwa kina Bajaber, japokuwa akacheza mechi moja na Mungu alijalia akapata goli, nitamani nione mwendelezo wake. Joshua Mutale ni mzuri lakini kuna muda anaharibu. Chaja huwa ni mzuri kwenye baadhi ya nyakati, ni mzuri kwenye mipira ya kutenga set piece, lakini ni mzito kukaa kwenye nafasi. Yaani nikiwa na maana wale mawinga, nikiongelea Kibu Denis, nikiongelea Elie Mpanzu, wakati mwingine Shomari Kapombe kwenye ile mipira ya cross, kuna baadhi ya wachezaji wa Simba wanatakiwa walione ili walimu, viongozi, walimu wa viungo wanatakiwa walione ili walifanyie kazi, kwa sababu kama mechi ya juzi si Elie Mpanzu huyu ambaye kuna baadhi ya mashabiki wanamkosoa, kagongesha nguzo mara mbili. Sasa mchezaji huyo unawezaje kumbeza? Umeona? Kwa hiyo ni vitu vidogo vidogo Simba inatakiwa izingatie. Cha pili, Simba mechi ya juzi, moja ya sababu ambayo mimi niliona imesababisha na Azam FC ni baada ya Alassane Kante kutoka Simba inatakiwa itafute beki wakati mzuri ambaye anaweza kumpa motisha Chamou Karaboue, anatakiwa apate mtu wa kumpa motisha.
na Azam FC.
Alafu ukiacha Karaboue kuna mwingine pale Rushine. Rushine pia anatakiwa apate mtu wa kumpa changamoto, kwa sababu unajua kwenye timu panapokuwa na wachezaji wawili wawili kwenye namba moja, kila mchezaji atajituma ili apate nafasi. Wakati anajituma ndo anapoweka kiwango chake bora na atakapofanya timu iwe salama na pambano na kuifanya mapambano mengi ya timu hiyo baina ya timu zingine zinazokutana nazo kwa ni bora. Sikatai Simba isifungwe kwa sababu ule ushakuwa ni mchezo wa miguu, kuna kufungwa, kuna kushinda, lakini sasa Simba wanataka waongeze bidii. Kusema kweli, natumiza sana mashabiki. Ni muda mrefu tunasubiri makombe hatuyaoni. Tunapata Ahmed Ally anajitahidi kusema kweli, apate maua yake huko alipo. Anaibeba sana Simba mgongoni kwenye ma promo Simba Day, kwenye kutangaza wachezaji. Yani natamani sana, natamani siku moja Nikiwezekana nikutane naye nimpe hata mkono tu asante, nikiwa kama shabiki wa Simba. Natamani sana.
Sawa, uzuri wa semaji bana, semaji ana baya. Ataona na ipo siku mimi nakwambia kwamba nitakutanisha inshallah. Tuseme hivyo.
Amina, nitafurahi sana kwa kweli. Nitafurahi sana. Amina, na imani litatiki.
Nitatiki tu, semaji si familia. Loveness, na wewe vipi? Una lolote?
Kwenye kuhusu Simba. Mi hivyo tu, mimi mwenyewe pia natamani nimuone Ahmed Ally kwanza, nimshike tu hata mkono nimsalimie.
Unamkubali sana.
Sana.
Nini unapenda sana kutoka kwa Ahmed Ally?
Napenda tu matangazo yake huwa anavyoongea, kuna vitu huwa anaongea vina vituko, lakini pia anaichangamsha Simba. Mi kwenye Simba nampenda Mukwala, nampenda Elie Mpanzu, nampenda Kibu Denis, hao ndio wachezaji ambao nawakubali.
Unakubali sana. Lakini yote kwa yote Simba yako?
Naipenda, yani kiujumla naipenda Simba.